It's Monday again, ladies and gentlemen, and straight up kutoka Wasafi TV, presenting to you our Man Crush Monday for the week, and this goes to Mwana FA.
Hii ni salamu na ufahamu, kama unauza mapenzi sio kwa binamu. Huna haja kusubiri, hii ni hukumu. Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu. Dume suruali, dume kaptura, shauri zako limradi sipate hasara. Usiona utani, misiongi hata kwa ishara. Utaniambia nini mpaka unigeuze fala? Kwanza nasikia hongo zinaleta mkosi, sentano yangu gusi, hata ukiongea kidosi.
Hamis Mwinjuma, best known as Mwana FA. You can call him Mwana Falsafa, lakini unaweza ukamwita pia Binamu, one of Tanzania's brightest hip hop artists. Huwezi ukazungumzia hip hop ya Tanzania and East Africa usimtaje Mwana FA. Ndani ya miaka 12 or more, there is a lot about him na muziki wa Tanzania. But before hatujafika huko kwenye muziki, first his early life. Mwana FA ni mmoja wa wasanii wenye elimu ya juu Tanzania. Alisoma na kumaliza masomo yake ya degree katika chuo cha IFM and later on alifanikiwa kumaliza masomo yake ya masters ya uzamili katika masuala ya fedha katika chuo cha Coventry nchini Uingereza. Mwana FA ni mmoja kati ya wasanii wa kongwe from Tanzania. Alianza kuimba na kundi la East Coast Team lililokuwa na maskani yake Upanga in Dar es Salaam City, together with fellow artists kama King Crazy GK pamoja na Ambwene Yesaya AY.
Wakati sewa komali nakataa, tusichoke, tukomae, tupate stata masela songeni atezubam pige bata koma mpaka bongo flava shit Afrika tukomae na chapa na kupushi mpaka supra.
Nami nitakufa nyinyi, kupona nitapona mimi, kama biashara madini goli na umiliki mimi, siwezi kuanzisha saga wakati mwisho wake siuoni, ni kama kumtusi baba tena kwa matusi nguoni. Kumba hawanipendwa, naomba nikatike ulimi, au kwenye mvivu koba ningekwemo pia na mimi.
And later on, Mwana FA took way as a solo artist huku akirelease hit songs kibao kuanzia kwenye ngoma kama Ingekuwa Vipi, Alikufa kwa Ngoma, Msiache Kuongea, Bado Nipo Nipo, Ya Laiti and many more. Na ni kupitia uwezo wake kwenye muziki that has proven him as one of the best hip hop artists kutoka Tanzania and East Africa as a whole. And it's said kwamba Mwana FA ni miongoni mwa wasanii wachache wa hip hop from East Africa mwenye kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi kwenye ngoma zake zote. Bila kusahau ni miongoni mwa wasanii wenye ubunifu mkubwa wa kuandika mashairi ya muziki.
Kama kipande cha kwanza cha mbao kwenye safina, mimi ni kitu cha Mungu, nafanya alichonituma. Kanipo bongo na misuli na roho ya kitajiri, sina kitu ila sina roho mbaya, so naishi vizuri. Fukara na shukuru au tajiri nsikufuru, najua bata najua haso, mimi ni njiwa na kunguru. Kuna vingi vya kumwomba Mungu kabla hujamuomba utajiri.
Not only that, Mwana FA being an iconic musician of our time hapa Tanzania plays kama inspiration kwa vijana wadogo wenye ndoto kubwa za kutimiza. Na kupitia muziki wake, Mwana FA amekuwa akipambania haki na usawa pamoja na kutoa motivational messages kwa vijana wazidi kupambania ndoto zao na kupiga hatua fulani kwenye maisha. Not only that, Mwana FA went further na kuamua kuanzisha project ya Binamu Initiative inayo deal na kutoa elimu pamoja na kusaidia watoto wa mitaani. But just so you know, jina la Binamu halikuanza tu hivi hivi. Mwana FA alianza kulitumia kwa kuamini kwamba hakuna mtu yeyote kwenye hii dunia ni mkubwa kuzidi maisha, and so sisi sote ni ndugu na ni binamu wa mbali. Mwana FA stands to be a role model kwa watu wengi, inspiring vijana wadogo na hata watu wazima. And Wasafi TV tunatambua mchango wake kwenye jamii pamoja na tasnia nzima ya muziki in Tanzania, and we appreciate na tunasapoti kazi zake and expect mengi mazuri kutoka kwa Binamu. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.